Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mambo ni mazito, yani mambo ni noma na nusu. Mambo yamekuwa ni hatari sana kwa wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, wapenzi vipenzi vya penzi ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, the Vannies, Rayvanny and Fahyvanny. Fahyvanny bwana amesherehekea kwanza kila ambacho Rayvanny amekifanya kwa mara ya kwanza, na tunajua kwamba walikuwa na matatizo, lakini tetesi za kurudiana zimekuwa ni kubwa. Nadhani kia Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji wetu mzuri tayari anafahamu ya kwamba hawa tetesi za kurudiana ni kama 90% hivi, na tetesi za kutokuwa pamoja ni kama 10%. Kwa upande wa Rayvanny ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Mama Tetema, ambao amemshirikisha ama ameshirikiana na Maluma, na uko owned by the way na Maluma kwa sababu uko uploaded to Maluma, lakini pia unaanza na jina la Maluma featuring Rayvanny. Ingekuwa mara nyingi kama ambavyo tumeshazoea, wimbo ukiwa unamilikiwa na msanii huyu, basi huyo ndiye ambaye anaanza wimbo. Kama ni wa Rayvanny, ungeanza Rayvanny featuring Maluma. Lakini pia kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada kwa wafuatiliaji, tumeona nyimbo mara nyingi wasanii wetu wakishirikisha watu wengine, tunaona namna ambavyo huwa zinaandikwa. Alikiba featuring Joeboy, Alikiba featuring HAS_BILLION, Alikiba featuring somebody, inakuwaga hivyo. Lakini kwenye hii ni Maluma featuring Rayvanny, Mama Tetema, imeandikwa hivyo. Na Fahyvanny alichoamua kufanya kwenye kusapoti baba wa mtoto wake, mzazi mwenza tunasema, amechukua picha ya kile ambacho alikuwa amekifanya Rayvanny, akaichukua akaiposti kwake. Na mara baada ya kuweza kuposti kile ambacho amekifanya Rayvanny, Fahyvanny amesherehekea kwa kusema kwamba I'm super proud of you. I'm super proud of you. Akampigia makofi, akaweka hashtag Mama Tetema. Kwa kawaida mwana HAS_BILLION, wazee wa kujiongeza, hiyo unaichukuliaje? Yaani kwa kawaida, kwa namna ambavyo tumezoea, yeah, inakuwa ni confirmed ya kwamba hao watu tayari wana relation nzuri, either kama marafiki ambao wameamua kupendana, kulea mtoto pamoja, and you know those stuffs. Lakini pia kama watu ambao tu wameamua like let me support each other kwa sababu we love each other as lovers, pia kama ilivyokuwa, japo hawajafunga ndoa by the way, lakini kama wazazi wenza wameamua kusapotiana, that is great. Nimesoma pia hata comments za wadau, watu wengi sana wameweza kujitokeza na kuweza kuongea mambo mengi. Kuna mdau mmoja amekuja akaandika hivi: jamani, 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 Paula kaone mkubwa, mke mkubwa amemposti mme, ila hakika Faima anajua kujipendekeza jamani, ili mradi tu amkele Paula. Unaweza kuona kwamba responses za watu zimekuwa ni kubwa, yani zimekuwa ni kubwa, zimejaa, and I'm like oh, ni hatari. Kazi yangu mimi mwana HAS_BILLION ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, umebonyeza alama ya kikengele, unakuwa ni sehemu ya Wana HAS_BILLION. Description kuna link itakupeleka kwenye group letu la HBTV, so go and join us ili tuwe pia tunabadilishana kidogo update kule na kushauriana baadhi ya vitu. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.